Sita yetu ambayo tunasubiria kwa hamu kweli, ukifuatilia namba 6 moja bora sana ambayo tunaamini msimu ujao tutaenjoy.
Ulitegemea hapo jana ile saa 6:06 za usiku ungeweza kukutana na mchezaji kama Skudu katika utambulisho?
Tutegemea mchezaji mkubwa ambaye kama tulivyoahidiwa, kama tulivyoona na pia tumemuona kweli ni mkubwa, lakini yote na yote tunataka tumuone uwanjani ukubwa.
Promo kubwa imeweza kufanyika ndani ya kipindi kama wiki mbili. Wananchi waliweza kutegemea mengi. Wapo wengine ambao wanasema jua limezama, miaka 33 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona kuna kitu gani ambacho anakuja kuongeza pale kunako kikosi cha Yanga Afrika?
Ukubwa kwanza, ukubwa so mpira, ukubwa so soka. Watu ukubwa na uchezaji ni vitu tofauti. So uzoefu unaweza ukubwa wake unakuwa ni uzoefu mkubwa sana ndani ya uwanja. Pia ukubwa wake unaweza kawa ni akatupatia vitu vikubwa pia kutokana na ukubwa wake. So sisi tukiangalia ukubwa, sisi tunaangalia ndani ya pitch atupe ukubwa wake. Sisi tuangalie ukubwa huo wa namba zake, tunaangalia ukubwa wake wa uwanjani na atupe burudani. Iko.
Lakini nyinyi wananchi, kulikuwa na mzee fulani hivi kule upande wa pili mkoa mnasema timu ina wazee, timu na wazee, lakini tunaona sasa nyinyi mmeweza kuleta mzee mwingine mshauri. Sasa ukubwa kule mlikuwa mnasema timu naleta wazee, sasa hivi mnasema ukubwa hamna shida. Huoni kama mnajitetea?
Sasa si uzee wa kule tofauti na uzee wetu sisi. Sisi sio uzee. Ya, sisi ni namba ambayo imeenda lakini mtu bado yuko. Si unajua ukiangalia hata kwenye maisha ya kawaida kuna mtu ambaye anazeeka, na ukiangalia umri wake na alivyo unasema kweli huyu ni mzee, lakini kwa mwingine ukiangalia namba yake na alivyo tofauti.
Umeona kwanza highlight ambazo zimeweza kupatikana kule YouTube kwa huyu mchezaji, inaonekana mguuni kuna vitu vitu anatoa.
Ya kaka, ukizungumzia South unahisi unaelewa. Ya burudani tumeanza kuiona kabla hatujamchukua na tutaendelea kuiona na tunaiona. Tunaendelea kufuatilia kwa kina sana. Na ni kitu ambacho tuna enjoy na tutaenjoy sana. Kwa hiyo wapinzani tuwape pole. Na msiba wao ni mzito sana. Na msiba wao sisi tutaweka wapi?
Jezi namba 6 katika msimu iliyopita ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto. Amekuja Skudu. Unaona ataenda kuifanyia au ataenda kuitendea haki hii jezi ambayo Feitoto alikuwa akivaa pale kunako kikosi cha Yanga?
Yeah, of course tuna hakika na hicho kwa sababu hata alitoka sio mbaya, na mimi hata alivyokuwa anavyoingia nahisi ana details zote za mtu alotoka. Kwa hiyo naamini ataonyesha kikubwa zaidi ambacho aliotoka, na hicho ndio ambacho tunakitarajia na tunakisubiria pia. Yeah, naamini hicho.
Matarajio yapi ambayo unayo kwa huu mchezaji ambaye ametambulishwa? Watu wanasema mchezaji akitoka kwenye ligi ya South Africa kuja Tanzania ni yule mchezaji ambaye anakuja kumalizia malizia maisha yake ya soka. Wewe unaweza ukaapprove vipi hawa watu ambao wanasema hivyo?
Ukiangalia mpira umebadilika sana sana kwetu sisi Bongo mpira umezidi kubadilika, na hisi kila siku naona yani tunatoa watu wakubwa kama hivyo, tunamtoa mtu anamtoa Mayele katoka Miquissone, yani watu wanauzwa, sio tu kununua bovu, sasa hivi tunauza kupeleka nchi zingine. Kwa hiyo iko nilikuwa na sababu zamani, lakini sasa hivi wetu tofauti kabisa. Sasa hivi yani watu hawachukui hivyo kama zamani walikuwa wanachukuliwa.
Matarajio ya wengi yalikuwa kuona huu jezi namba 6 ambaye ameweza kupigiwa promo ndani ya kipindi kadhaa, ni kuona ni mchezaji ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele ambaye inahusishwa kwamba huenda katika msimu mpya wa mwaka 2023-24 hatakuwa sehemu ya kikosi. Wewe unaona huyu mchezaji atakuja kuvaa viatu ambavyo Fiston Kalala Mayele amekuwa akivifanyia kazi pale kuna kikosi cha Yanga?
Ya, afu of course tunategemea vitu vikubwa. Kwa hiyo kile kinachokubwa kile kinachokuja tunakiombea kiwe kikubwa. Ya, tunaomba kiwe kikubwa, sisi mashabiki kazi yetu kushangilia na kuwapa moyo, kuwapa nguvu. Kwa hiyo tunategemea hicho ambacho anaweza kawa zaidi au akawa sio zaidi, lakini tunaamini atakuwa ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele ambaye ametupa kitu bora. Hata alivyokuja watu kutegemea kama atakuwa bora kama alivyokuwa sasa. Kwa hiyo wote tunaamini hivyo. Tunaamini viongozi wanachokifanya ni kipo sahihi. Tunaona mabadiliko yetu yanazidi kuwa makubwa kila siku. Kila siku tunaona mabadiliko yanazidi kuwa makubwa. Of course tunategemea itakuwa hivyo. Timu kubwa na wachezaji watakuwa wakubwa pia.